Mimi ninavyoona kuna vitu vingi, lakini moja kati ya hivyo ni uhuru binafsi. Ukifika chuo kuna hali fulani unajisikia kwamba sina uniform, napata boom wale wanufaika wa mikopo. Kwa hiyo unajikuta kwamba maisha si ndo haya, sasa si ndo nimekuwa, ndo nawaza kufanyaje kujiingiza kwenye mahusiano. Lakini pia kitu kingine ni kwamba umri. Tunaamini kwamba umri ambao mtu yuko chuo ni umri wa ujana. Umri wa ujana ni wa kutafuta maisha. Moja kati ya vitu ambavyo tunavitafuta ni familia. Na huwezi ukaibuka tu kwenye familia bila kuwa na mahusiano. Kwa hiyo lazima ukifika chuo uanzishe mahusiano ambayo yanaweza yakawa yanalenga maisha, yanaweza yakawa yanalenga ndoa. Ndio mawazo yangu.
Kwa mimi kwenye hili swala ninaweza kulijadili kwamba ni mtazamo, inaweza kuwa ni mtazamo au ni vile ambavyo watu tunasikia maneno. Kwa mfano mimi binafsi nilivyokuwa advance huko level, tulikuwa tunaambiwa na walimu wetu kwamba wanaume wazuri mtawakuta chuo. Kwa hiyo msiwe na mahusiano huku, mahusiano mazuri mtayakuta chuo. Mimi naona hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho kinapelekea watu wengi wakishafika chuo wanaamini kwamba ndo watakuta watu sahihi, watakuta vitu vizuri, ndio maana wanajiingiza kwenye mahusiano. Alafu kitu kingine naweza kuona kama ni tamaa. Mtu anatamani kuishi maisha mazuri, atawezaje asipokuwa na boyfriend? Kama tunavyojua tushaamini watu wengi kwamba maboyfriend wanaume wenzetu ndio wakutupa pesa, ndio watu ambao wanaweza kutuweka mjini. Nitawezaje kuvaa vizuri, kuishi maisha mazuri, kula vizuri, kwenda club, kwenda wapi nisipokuwa na pesa? Kwa hiyo lazima niwe na nini? Na mahusiano. Hicho kitu nadhani kinaweza kachangia pia mabinti wengi kuwa na mahusiano au wakaka au vitu vingine. Yeah.
Mi point nyingine naona ni matukio. Yaani sisi wanachuo tunapenda kusema matukio vibuti. Unakuta yani uko chini, unajua watu wa kike, watu wa kiume, ile umri wa balehe au tunasema foolish age ule. Ukishakufikia yani unaanza sasa hivyo, ukishatongozwa unajua na mzuri namna gani vipi. Kwa sababu unakuta binti au mkaka ameshakimbilia mapenzi, maybe to assume ameanza O level, advance, unakuta yupo hivyo. Amepiga matukio mengi ya kutosha, yani hayahesabiki. Kwa sababu tumeshakalishwa hivyo, wanaume wapo chuo, msihangaike, mkifika chuo mtafanya kila aina ya starehe. Ukishafika sasa chuo, si nimefika chuo sasa, matukio nimepigwa, ndio naanza sasa chuo. Naweza nikapata mtu sahihi, lakini still matukio unaweza kupigwa vile vile. Umekuja chuo, unaweza kuona mtu ni sahihi, lakini ukapigwa matukio vile vile. Naona kitu kingine kwamba, na kitu kingine ambacho kinapelekea sana watoto wa kike, watoto wa kiume kuingia sana kwenye mahusiano akishafika chuo. Kitu kingine mimi nachoona kwamba mitandao ya kijamii pia ina influence. Unaona watu, unajua hata TikTok kwa mfano vile unakuta mtu amepost kuanzia ameanza relation first year, second year na third year mpaka amefikia umri wa ndoa. Kwa unakuta mtu ameshajijengea kwamba nikifika chuo nitaanza mahusiano mwaka wa kwanza nitakuwa naye, nitapata mtu sahihi mwaka wa pili hadi mwaka wa tatu, lakini mambo yanakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo mimi naona hivyo changamoto ndo kama hizo hapo.
Okay, kwa mimi hapa ninavyoona, unakuta mwingine akiwa kwao ni wale ambao ni geti kali tuseme. Kwa unakuta ile mambo ya wavulana labda hivyo, hajui labda yeye kashaanza kusoma boarding vile, akirudi nyumbani hamna kutoka. Kwa vile anavyofika chuo, anaona ndo yani yupo huru. Kwa akitongozwa akiambiwa tu nimekupenda, vile anakubali kwa sababu anashajua na mimi sasa nipo free kufanya ninavyo nanili. Ndo unakuta ndo hiyo mwingine katongozwa na mmoja ashapigwa tukio, anaanza kurukaruka kwa kila mmoja atakayemwambia nimekupenda, twende.
Mimi kuna vitu viwili ningependa kuvizungumzia kuhusu mahusiano. Kitu cha kwanza kinachompelekea mwanafunzi hasa mwaka wa kwanza, wanafunzi wengi kujihusisha katika mahusiano ya kimapenzi ni kitu uhuru, lakini kitu kingine ni zile stori zinazoenea kutoka kwa wanachuo, mitandao ya kijamii. Nizungumzie kuhusu uhuru. Mwanafunzi kwa mfano mwaka wa kwanza anatoka huko O level, A level, wakuta anasoma hizi shule za boarding. Sasa anafika huku anakuwa na uhuru wa kufanya chochote anachokitaka. So akishafika huku anajihusisha kwenye mapenzi, ndio hivyo maisha yanaenda. Lakini kitu kingine nimezungumzia story. Watu wengi tulikuwa tunasikia watu wanasema kwamba chuo ni bata. Chuo unaweza ukafanya chochote na usipate shida yoyote. Kwa hiki ni kitu kingine ambacho kinafanya wanafunzi wengi hasa mwaka wa kwanza kujihusisha katika mahusiano. Maana anaamua maisha ni free.
Kingine hapa ambacho naweza nikaongezea chanzo hivyo cha kujihusisha kwenye mahusiano, kwa mfano chuoni hapa.
Ninachoweza kuongezea labda ni ile kufata mkumbo. Yaani unakuta unaona rafiki yako maybe umeona anafaidika hivyo. Kwa mfano unakuta mtu anatoka na mwenye hela hivyo, unaona kumbe na mimi naweza nikafanyeje, nikafaidika kutokana na kuingia kwenye mahusiano labda hivyo. Maana yake yani unakuta ni ule mkumbo.
Mchango upo tena mkubwa kwa kiasi chake, lakini mi nafikiri tu ni kujitambua na kujikubali. Ukishajitambua mimi ni nani, yani wazazi wangu wameweza kunisomesha toka chini mpaka nimefika hapa. Mimi ni nani, nahitaji nini na niko na nani au nitavipataje hivyo vitu basi. Lakini ukiongezea vile vitu vingine ambavyo ni nje ya uwezo wako, pengine unaweza ukawaza kwamba niwe na sponsor, niwe na jibaba ambalo linaweza likanipa mahitaji yangu ya muhimu. Ehe. Na kimsingi hao wana maisha yao. Kuna wanaume, kuna wanawake nyuma ambao wameaso nao, wamewavumilia ndo wakawa hadi hapo walipofika. Mwisho wa siku unaweza ukapigwa tukio, ukaachiwa magonjwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano sasa hivi kuna story ya Mwijaku huko.
Ile ya kwamba kwa nini
Ehe, hiyo sio kitu kizuri by the way.
wanampambania bwana Jack Boy, anaitwa siku hizi anaitwa Jack Boy.
Ehe, sio kitu kizuri lakini ndo kama hivyo sasa. Mtu ametoka kwenye familia za kimaskini, inawezekana anajitambua, lakini sasa wale marafiki aliokuwepo nao, yeye mwenyewe hajajua mfuko wake unaishia wapi. Kwa hiyo anataka vitu vingi mbali na uwezo wake, pengine ndio inapelekea anafanya mambo kama hayo ambayo sio mazuri katika jamii. Kwa hiyo wanachuo tunapaswa haswa kujitambua na kujua kwamba kwa kipindi hiki sina hela, lakini sio maisha yangu yote nitakuwa sina hela. Kwa kipindi hiki niko mwanafunzi sina hela na pesa tu ambazo zinasaidia kupata mahitaji yangu ya muhimu. Haya mengine naweza nikasubiri, yana muda, naweza nikapata.
Mimi naweza nikaongezea hapo kwenye pointi ya umaskini. Umaskini ni sababu kubwa sana ambayo inafanya mabinti wengi kuingia katika mahusiano pindi watakapoingia chuo. Na mfano naweza nikazungumzia upande kwa watu ambao hawanufaiki na mikopo, na maanisha boom. Unakuta ni nini, wanahitaji vitu vingi na wanatamani kuishi maisha hivyo, nisuke, nipendeze, nivae vitu vizuri, lakini ukizingatia ni boomless sana, yani anategemea nyumbani kwao. Akisema nyumbani kwao nataka hela ya kitu fulani, anatumia kile, yani anatumia hela ambayo nini ameiomba. Kwa kufikia hiyo stage, binti anasema kwa nini ifike hadi huko? Kwa nini nitegemee nyumbani kwetu? Na unakuta licha ya wewe kusoma, kuna wadogo zako, kuna kaka zako pia wanasoma, na kuna mambo mengine ambayo nyumbani pia yanaendeshwa. Kwa unakuta binti sasa anaanza kutafuta hivyo wanaume, masponsa. Nikipata sponsor fulani atanihudumia kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, na mimi nitaonekana ni binti wa sasa hivi, binti wa 2000. Alafu kitu kingine naweza nikaongezea bali ni ulimbukeni. Unakuta nyumbani umeishi tu vizuri, wazazi wako wameaso kukusomesha kama alivyosema hapa Da Francisca. Yaani wameanza kukusomesha kuanzia hivyo shule ya msingi, mambo mbalimbali wamekusaidia, lakini ukishafika chuo ulimbukeni sasa. Nimepata marafiki wanapenda sana kwenda viwanja kuruka sehemu fulani, twende sehemu fulani. Ulimbukeni pia unaweza ukachangia pia, mbona marafiki wanafanya vitu fulani na vitu fulani, kwa nini mimi nisifanye? Kwa pia ni kwa namna hiyo inaweza kapelekea nini binti kuingia katika mahusiano atakapoingia chuo. Madhara yapo mengi sana, lakini kwanza ukiachana na madhara na kitu ambacho mimi nakijua katika maisha yangu, nyuma ya mwanaume ambaye amefanikiwa kuna mwanamke nyuma yake, na nyuma ya mwanamke ambaye amefanikiwa ujue kuna mwanaume amemsupport mpaka alipofikia pale. Madhara ni mengi sana. Naweza nikasema kwa mfano magonjwa. Yaani kitu ambacho nakijua mtu hawezi, yani ashindi kutumia hela zake zote kukufanya tu udhalilike, ugafilike, uumwe. Mtu anaweza akatumia zaidi ya milioni tu ili mradi tu tunapenda vitonga. Kwa cha kwanza ni magonjwa. Kuna magonjwa mengi sana sasa hivi hazina, yani yapo mengi sana.
Mimi binafsi ninaona madhara mengine yanayoweza kujitokeza hapo, vifo. Watu wengi wanafariki, na hii inatokana na kutoa mimba. Vifo vingi vimekuwa vikisababishwa na hicho kitu. Hapa hivi chuoni nadhani kuna mifano tu iliyo hai, tunasikia fulani amefariki, fulani amefariki, lakini ukifuatilia zaidi chanzo ni nini? Alikuwa kwenye mahusiano na mtu fulani, baada ya yule mtu kumkataa amekunywa sumu, au alitaka kutoa mimba, au alitaka kufanya nini, vitu kama hivyo, watu wanafariki. Sasa nini tufanye? Kama mabinti tunapaswa kuwa wavumilivu, tukae turidhike na vile vitu wanavyotupa wazazi wetu. Tusije tukawa disappoint wazazi. Yani amekusomesha toka huko mpaka huko, then unakuja kupata mimba, unataka utoe mimba, utamwambia nini mamako? Unakufa. Kwa hivyo inatupasa tuwe wavumilivu mabinti.
Wamesema madhara mengi kama magonjwa, vifo, lakini kitu kingine cha kuongezea hapo ni family separation. How? Unakuta mtu kaingia mahusiano na mtu fulani. Wameingia mahusiano vizuri tu. At the end mwanamke anapata mimba. Anapata mimba, mwanaume anaikataa. Kwa familia inakuwa haieleweki.
Sawa, pamoja na madhara mengine waliozungumza wenzangu, lakini changamoto nyingine ni kushindwa kukaa darasani, yani performance inakuwa inashuka. Mtu anakuwa hatulii, labda kusema umepigwa tukio huko au labda chochote kimekukuta kwenye mahusiano. Ile unakuwa lazima uugue kidogo akili. Yaani akili mentality haikui, inakaa darasani kwa kutulia. Lazima kuna namna tu, nusu utakuwa kwenye uhusiano, nusu utakuwa darasani. Hauna, yani unakuwa hausomi, performance inashuka, mwisho wa siku unaweza ukawa na mambo mengi mengi ambayo kimsingi hayajakuleta hapa chuo, ambayo yanaweza kapelekea hata wewe kushindwa kuendelea na masomo yako. Nini kifanyike kwa wazazi? Mimi ni wahasi hasa. Vijana wana changamoto nyingi sana. Wakija chuo wanakumbana na changamoto za ujana, changamoto za ukuaji, wengine mambo mengine wanayakuta huku huku. Kwa hiyo cha kufanya mtoto kwa mzazi wala kwa mama hakui. Bado wazazi wanapaswa wakae na watoto wao, wawaelekeze updates zozote zikitokea, wawashauri. Kama kuna hamna wazazi basi kuna walezi, kuna ndugu wa karibu, ili kusudi wafanyaje changamoto kama hizo zinapotokea zisolviwe zikiwa ndogo, sije zikawa sije inapokuwa imefika kubwa sasa mtu anashindwa kufanyaje, mtu anashindwa kusolve, badala yake inapelekea kifo na mambo mengine ambayo kimsingi sio mazuri.
Mwanafunzi anapodailiwa, anapokuja kuanza mwaka wa kwanza, anatoka kwenye maisha ya kengele, maisha ya kuamshwa kila siku, maisha ya ratiba, na wengine wanatoka kwenye familia ambazo zina sheria kali. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa amebanwa hivi kuanzia ameanza chekechea mpaka amemaliza na kidato cha sita. Anapokuja chuo kikuu, chuo kikuu ni eneo la uhuru ambapo tunaheshimu sana haki za binadamu, na hivi mwanafunzi anapokuja chuo kikuu anakuwa huru zaidi. Kuna mawili. Moja, anakuwa yuko huru katika maana ya kujipangia ratiba zake, lakini la pili, anaanza kupata fedha ambayo wengine hakuwahi kuishika tangu azaliwe, kwa wale ambao ni wanufaika wa mikopo. Kwa akiingia tu ndani ya wiki moja, mbili, tatu, anapata shilingi 600,000, anapata milioni kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Kwa mtu ambaye hakuzoea kuishika hiyo pesa, lazima itamchanganya na kuona sasa ametoka kwenye ratiba, sasa anaweza akawa maisha huru, na hapa hatukufuatilii. Chuo kikuu haufuatiliwi, unalala wapi, unakula nini, uko na nani. Mahusiano ya kimapenzi ni haki ya mtu. Kwa hiyo sisi tunahakikisha mtu anapata mawanda makubwa ya kuishi kulingana na haki zake za kibinadamu. Na kwa mtu asipokuwa makini, huu uhuru ni mbaya, na walio baadhi wanaharibika, walio wengi wanaishi unyumba kwa sababu ni uhuru wa manyani, tunaita uhuru wa manyani. Ndio kipindi hicho sasa, mwaka wa kwanza atajibana bana miezi 6 ya mwanzo, baadaye anaingia kwenye mahusiano. Na mahusiano ya kimapenzi vyuo vikuu ni mengi, kwa sababu vijana wanachemka, vijana bado wana nguvu, wana pesa, wana akili. Kwa hiyo wanaona tu na hamna mtu wa kuwabana nyuma, kuwazuia usifanye hili, usifanye hili. Kwa hiyo wanaamua kutumia uhuru wao, na walio wengi wanadondoka kwenye maisha magumu sana ya kimapenzi, maisha ya kimahusiano. Wengine wanaishi ndoa, wanaishi kinyumba, wazazi wao hawajui, chuo hakijui. Kwa sababu sisi chuo tunajua mtu anaishi geto kwake huko, kumbe anaishi na mtu. Chuo hakiwezi kwenda kugonga hodi kwenye chumba cha mtu kumuuliza unaishi na nani. Kwa hiyo tunaheshimu eneo hilo. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo wanaingia kwenye mahusiano ya mapenzi mapema sana, na baadhi yao wanaathirika. Tumeshuhudia sio tu hapa kwetu, hata kwenye vyuo vingi tu Tanzania kuna vifo vya mapema vya mabinti, kwa sababu wanapoingia kwenye mahusiano wanajisahau kutumia kinga, I mean, mapenzi yaliyo salama, wanakwenda hivyo hivyo, wanajikuta wanapata mimba, na wakijaribu kutoa mimba zile wanapoteza maisha. Na wakati mwingine wanaogopa kwa sababu ameshika ujauzito, wazazi wake hawana taarifa, anapambana kutoa mimba, anapoteza maisha. Kwa vijana hivyo hivyo wanaingia, wanakuwa na uhuru wa kutumia pesa zao, wanahonga, wanafanya hivyo, wanafanya vile, wanakosa hela ya kulipa ada, wanapotea. Wengine wanaenda wanabeti, wanafanya nini, wanaliwa kwenye betting industry, wanapotea. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, mazingira ya chuo kikuu, mazingira ya uhuru kama hayo, kijana asipokuwa na determination yake mwenyewe, amekuja hapa chuo kikuu kufanya nini, anaweza asifikie malengo yake. Ingawa kwa upande mmoja chuo kinajaribu kutoa ushauri. Walimu wanapoingia madarasani, tulikubaliana lazima watoe ushauri walau kwa dakika 10, wakae na vijana wawashauri maana ya chuo kikuu, elimu ya fedha na matumizi, pamoja na mambo mengine. Hicho tunakifanya kwa asilimia kubwa sana. Lakini wakati sisi tunakifanya hicho darasani, mitandao ya kijamii na yenyewe inafanya ya kwao nyumbani. Kwa hiyo unafundisha hiki, ukienda huko unakutana kuna walimu wengi wako TikTok, kuna walimu wengi wako Instagram, kuna walimu wengi wako Telegram, walimu wengi sana. Na walimu wa kule pengine wanavutia zaidi kuliko walimu ambao wanapatikana madarasani. Kwa hiyo katika ulimwengu huo wa utandawazi mkubwa namna hiyo, kumlea kijana anayeanza chuo kikuu mpaka anamaliza mwaka wa 3 akiwa salama ni mgumu sana. Ila tunajitahidi kuhakikisha tunayafanya yale yatupasayo na kuokoa hawa vijana ambao wako huru, kuhakikisha wanatumia uhuru wao kwa manufaa. Kuna mtu akipata pesa ndo anakuwa muhuni sana, na kuna mtu akikosa pesa anakuwa muhuni sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni hali ya kimaisha. Kuna watu hapo wanatokea maisha ya chini sana, lakini hawana shida, wanaridhika na hali zao za maisha. Kuna watu wanatokea kwenye maisha ya kitajiri sana, lakini hawamalizi chuo. Kwa nadhani ni namna ambavyo watoto wamekuzwa kutokea nyumbani, namna ya kujielewa. Ni elimu ambayo sidhani kama wazazi wengi wanaitoa nyumbani. Tunataka tunakuza mtoto akijielewa, yani unamkuza mtoto akijielewa. Kwa anakuja mpaka chuo kikuu akiwa anajielewa. Watoto wengine hapo tunapokea hawajielewi kabisa. Na kwa sababu wazazi wako busy, pengine wanatafuta fedha, hawapati muda wa kukaa na watoto wao. Hata kwenye vipindi vya ushauri na nini hawezi wakakaa na watoto wao kuwashauri. Katika mazingira kama hayo, vijana inategemea tu alivyokuwa na yeye mwenyewe determination yake anataka kuwa nani baadaye. Lakini naweza nisikubaliane moja kwa moja kwamba hali ya kimaisha nyumbani inaweza kuwa sababu ya mtoto kuharibika akiwa chuo. Katika karne ya 21, jamii tulikuwa tunaisema karne ya 20, tulikuwa tunamaanisha pengine watu wanaotuzunguka ndio tulikuwa tunaita jamii. Karne ya 21 jamii imehamia kwenye social media. Ndio nilisema hapa, mimi nakufundisha darasani, ukienda nyumbani jamii yako inakufundisha social media. Ndio maana sasa hivi unaweza ukaangalia mtu, mnaweza wapenzi wanaweza wakagombana chumbani, alafu baadaye wote wanahamia kwenye status zao za WhatsApp. Kila mmoja anasema yatapita tu au ni babaishi. Kwa hiyo ndio jamii ilikohamia. Kwa hiyo sasa hivi social media is a comfort zone ya vijana walio wengi. Jamii tunayoiona tunaishi nayo tu, lakini sio jamii ambayo inaweza katu influence sisi, ingawa kiasi fulani inaweza katu influence. Kwa mfano kama mnaishi ghetto moja, jirani yako muhuni tu, anaingiza wasichana na kutoa, anaingiza wasichana na kutoa, anaingiza, inawezekana ikakuathiri, ikakuinfluence, lakini kama una malengo, sidhani kama unaweza vikakusumbua sana. Tumepita katika maisha hayo, yalifanyika hayo, lakini tuliamua kubaki kwenye mstari na malengo yetu tumeweza kuyatengeneza, hatimaye tumefika hapa tulipo. Ni hivyo ndio hivi jamii hii inakuja. Sisi kipindi tunakuwa hatukuwa na social media kubwa kiasi hiki. Sisi ilikuwa iko kidogo, iko limited. Lakini sasa hivi kila siku tunavyozidi kwenda juu, mambo yanakuja ni mapya, magumu na ni mazuri, lakini yanatumia muda mwingi na kuharibu, yana spoil sana vijana. Kwa hiyo jamii mimi naitazama zaidi jamii iliyoko online, jamii ya social media. Hiyo jamii inaharibu sana vijana walio wengi, na wanajifunza vitu vingi vya kijinga huko, na wakivileta kwenye maisha wana bust out. Mimi nadhani havina haraka. Kuna sehemu ukisoma unasema start relating before you start dating. Watu wafahamiane kwanza, kwa sababu hatuwezi kuzuia. Watu wafahamiane kwanza kabla hawajaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini zaidi kila mmoja atengeneze malengo yake. Waje na determination.
Wazazi wawalee watoto, watoto watengeneze determination zao katika kipindi ambacho nchi inatangaza kuna tatizo kubwa sana la ajira. Sidhani kama bado kuna kijana mwenye akili na anaweza akaingia hapa akaanza kukimbizana na mapenzi, kwa sababu kipindi yuko chuo kikuu anahitaji kutengeneza zaidi ujuzi na maarifa ili viweze kumsaidia kumlipa yeye baadaye maishani. Sasa akitumia muda mwingi kwenye kufanya mapenzi ambayo kimsingi hakuna mtu amekuwa tajiri kwa kufanya mapenzi. Hakuna mtu amefanikiwa maishani kwa kufanya mapenzi. Sasa mapenzi yatakuumiza tu. Kwa hiyo mtu asipotengeneza determination yake mwenyewe, mipango yake ya maisha kutoka ndani, hawezi kufika. Kwa hiyo walioko watakao kuja vyuo vikuu, aje chuo kikuu akiwa na malengo ya kwa nini anakuja chuo kikuu, na walioko chuo kikuu lazima ajitengenezee malengo ni kwa nini yupo chuo kikuu, na ndani ya miaka 3 anaondoka, anaondoka na nini.